Wapenzi watazamaji wa chaneli yetu pendwa, nianze kwa maamkizi mema, niseme amani ya Mungu na rehema zake na baraka ziwe kwenu. Kwa lugha ya Kiarabu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nimshukuru Mwenyezi Mungu muumba wa mbingu na ardhi, Mwenyezi Mungu ambaye ni muweza asiyewezwa na chochote kile, Mwenyezi Mungu aliyeumba wanadamu wote, Mwenyezi Mungu ambaye yeye ni mwingi wa rehema, humpa yeyote anayemtaka na anamnyima anayemtaka yeye. Sala na salamu zimwendee mtume wangu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na masahaba na wale watakaofuata mwenendo sahihi wa bwana mtume mpaka siku ya mwisho ya kiyama. Ndugu zangu, leo napenda niendeleze mwendelezo wa somo letu la jana kwa sababu ni somo refu kidogo la uzalendo. Watu wengi tunapozungumza mambo haya, kumekuwa na watu wanatutafasiri kwamba tunatengeneza udini. Mimi lugha naishangaa sana. Naishangaa sana. Brother, kama wewe akili yako bado ipo kwenye udini, ni akili za kishamba zilizopita na wakati. Dunia leo sio ya udini. Dunia leo ni ya kusimama katika mifumo ya haki na ya kweli iliyojaa elimu yenye maslahi na umma. Ndio dunia. Kama na mifumo ya zamani ya ajabu ya kidini, wewe ni mshamba. Sisi Waislamu, Mwenyezi Mungu anatueleza katika Qur'ani sura ya Hujurat, mbora ni yule anayemcha Mungu. Basi hakuna kujifalisha kwa ajili ya ukabila, kwa ajili ya chuki ni hakuna. Mbora ni yule mcha Mungu. Sasa wengine wanahisi kwamba mimi natafuta cheo, ndio maana wengi baadhi yao wananiita chawa. Mimi sihitaji cheo, sihitaji kuwa mkoa au kuwa wilaya wala ubunge. Mimi nafasi ndio nayo inatosha mbele ya Mungu na mbele ya wanadamu. Wengine wanatafsiri kwamba mimi ni chawa, mimi sio chawa. Yaani utatafasiri utakavyoweza. Lakini mimi kiufupi kwamba siko huko ndugu zangu. Lakini kwanza taifa, kwanza taifa langu. Yaliyobaki sasa ndio tunakwenda. Wengine wamekuwa wakinipigia simu sana kutoka Ulaya, wa Tanzania wanakaa Ulaya, Amerika, Warabuni wako nje wa Tanzania, kumbe wengi sana. Tanzania ama maaskofu, wachungaji, nashukuru sana. Nakushukuruni sana watumishi wa Mungu, mababa askofu, wachungaji, Mungu aendelee kuwaongoza na kuwasimamia. Mashehe mbalimbali wamekuwa wakinipigia simu, kina mama, wake kwa waume, vijana, wakinifariji, kunitia nguvu na kunisapoti. Wengine wamekuwa wakinitumia mpaka pesa ya bando. Tunashukuru sana. Tunashukuru sana kwa wale wanaochangia bando. Lakini siombi, mtu asiseme unaomba unatafuta. Mimi siombi na wala sijamuomba mtu na wala simlazi. Yaani niko flexible. Ila napokea maoni ya wale wadau. Mimi kazi hii naifanya kwa kujitolea. Sasa nianze na Bwana Yesu Kristo kwa sababu tuko dini mseto na nitarudi katika Qur'an. Naanza na hii Yesu Kristo kwa sababu msemaji wa juzi Humphrey Polepole, yeye amekuwa karibu sana na imani ya Kikristo, anasema kila wakati anamsukumia Mungu. Lakini nataka nimueleze kwamba mamlaka na Watanzania wote wajue, na bahati mbaya Watanzania wengi hawajui kazi ya dola au kazi ya serikali. Kwanza nataka niwaambie serikali haina rafiki wa kudumu wala adui wa kudumu. Serikali zote duniani haina rafiki wa kudumu wala adui wa kudumu walioko ndani na nje. Serikali pale unapokubaliana nayo ukafanya yale inachoona ni sahihi, basi wewe utakuwa rafiki wa serikali. Wewe utakuwa rafiki wa serikali. Pale unapotaka kuivuruga, kuingiza ajenda zako zenye maslahi yako wewe, basi hapo ndio utakapoiona serikali kwamba si chombo cha mzaha. Kwa hiyo nataka nianze na Bwana Yesu Kristo. Yesu nimekuwa namsoma sana kwa sababu mimi taaluma yangu ni hiyo, na ndio maana ninasema sana mimi ni mhubiri, siwezi kuhubiri nchi yenye vita. Yesu anasema ya Mungu mpe Mungu, ya Kaisari mpe Kaisari. Huyo ni Yesu unayemwamini Polepole. Anasema ya Mungu mpe Mungu, ya Kaisari mpe Kaisari. Kwa hata Yesu alijua Kaisari na maana ni ufalme wa kidunia. Unapokwenda kwenye mamlaka, waache wafanye mambo yao, kwa sababu ni serikali yenye mamlaka juu yako na juu ya watu wengine. Unapotaka kurudi kwa Mungu, Basi ambaye ndio ya Mungu mpe Mungu, basi mpe Mungu haki yake. Hiyo ni Biblia yako. Naanza hapo. Jambo la pili nagusa kwa Waislamu na kwa Wakristo, kwa sababu dini kuu hapa ni mbili, Waislamu na Ukristo. Katika Biblia na hata ndani ya Qur'an na katika historia za mitume na manabii, mitume walikuta tawala kali sana duniani kuliko hii tulionayo ya Tanzania. Ila tawala zile zilikuwa hazina mfumo wa vyama, zilikuwa na ufalme na usultani. Yahya bin Zakaria, Waislamu tunamuita kwa lugha ya Kiarabu anaitwa Yahya, wazungu wanamuita John. Kwa lugha ya Kiswahili inaitwa Yohane Mbatizaji. Yohane Mbatizaji, historia ya Ukristo inaeleza, mimi nimesoma Ukristo kidogo na ujua tu vizuri Ukristo. Na wala mimi sikuja hapa kwa ajili ya kumchukia Mkristo, kumchukia Muislamu. Na kama kuna kiongozi wa dini au wa nchi au wa chama kazi yake ni kuchukia watu kwa ajili ya dini zao, bado huyo mtu amefeli. Kwa sababu kazi ya kiongozi wa dini ni kuwakusanya watu, kuwaweka kwa kitu kimoja. Hata kama dini zao zina tofauti, wakusanye watu wafanye kwa kitu kimoja, alafu waeleze neno wanalotaka kuwaeleza ili wamkubali Mungu. Sasa mimi sizungumzi kwa kugawa watu. Ninapozungumza nchi, nazungumza kwa kuwakusanya nyoyo za Watanzania wote ziwe sehemu moja. Ila nikikaa sasa msikitini, nitawaambia Waislamu Mungu anatakaje kwa mujibu wa Qur'an na Sunna za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa sababu sisi Waislamu, Rabbana atina fi dunia hasana, Mwenyezi Mungu tupe duniani sana, wa fil akhirati hasana, na kule akhera tupe. Kwa dunia Mungu ameturuhusu. Mtume anasema jengeni dunia kama mtaishi milele, jengeni akhera kama mtaondoka kesho. Ili tupate twende mbinguni, duniani lazima tuishi na watu vizuri na tuijenge dunia. Sasa Yahya ambaye ni Yohana Mbatizaji kwa mujibu wa Kristo alikamatwa akawekwa gerezani, na baadaye Yohane alichinjwa na mamlaka, tena kwa kudhulumiwa kabisa, baada ya mtoto wa mfalme kucheza vizuri. Akaambiwa taka unachotaka, mama akamwambia nenda kaseme nataka kichwa cha Yahya. Wallahi billahi, Yahya ni nabii wa Mungu. Na Mungu ndani ya Qur'an katika sura 19 surati Maryam aya 15, Mungu alisema amani ilikuwa juu yake Yahya siku aliyozaliwa, siku aliyokufa na siku atakayofufuliwa. Nabii wa Mungu anachinjwa na tawala za dunia. Mungu ndani ya Qur'an anasema amani ilikuwa juu yake Yahya siku aliyozaliwa, ilikuwa ni amani tu, hapakuwa na shari. Na siku aliyokufa Yahya alikufa kufa gani? Yohana Mbatizaji alichinjwa. Waliomchinja ni mashehe au mapadri au ulimchinja Ukristo au Uislamu? Yohana alichinjwa na mamlaka tawala za dunia. Nataka niwaambie watu wasijue tawala. Hamjui tawala nyinyi watu, hamjui kazi ya utawala, hamjui. Mimi najua, ninasoma vitabu. Na huwezi kuwa wewe usome vitabu na baki kama juha tu. Kazi yako kutukana watu kwenye mitandao, kuziaki serikali. Mimi siwatishi watu. Hizi demokrasia tumeletewa na watu wazungu ili tuje tuuane. Demo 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 tumeletewa na wazungu ili tuje tuuane. Lakini kwa mujibu wa Uislamu na Ukristo, wallahi na hapa hakuna demokrasia. Mwanadamu apewe uhuru wa namna hiyo wa kusema analotaka na kufanya analotaka. Ndio mwisho tawala za dunia zikaibaiba mambo ya kimungu, zikafika sehemu zikasema hapana, pombe haramu sawa, haramu gongo kwa sababu inatengenezwa na Mswahili na madhara, lakini konyagi na bia ni halali, lakini yote ni ulevi. Sasa ndio kufikia mambo hayo, unaona wanadamu tunachupa mipaka. Wanakwambia zinaa sio haramu. Haramu ni kumbaka tu mwanamke umemlazimisha, kama mtongoza amekubali ukaenda kulala naye, sawa, hakuna shida. Sasa hizo ndio tawala za dunia. Naomba leo mnielewe, na kiukweli kama mtonielewa mimi Mwaipopo na yasema mkabaki mnatukana, wewe chawa, wewe nani, Mungu atawahukumu kama mimi ni chawa, na Mungu atakuoneni. Kama kuzungumza ukweli, kuambia wanadamu tuishi vipi na tawala za dunia ili tupate kuishi vizuri kwa amani na mshikamano, tukapate ufalme wa Mungu kule. Mimi naonekana chawa. Kwa kweli Mungu atakuhukumuni. Mungu atawahukumu. Mungu atasema na nyinyi.
Haya nayoyasema Mungu anaona, na ndio mafundisho ya dini zote, uwe Uislamu hata uwe Ukristo. Hakuna dini inafundisha watu watukane serikali au kudharau mamlaka, haipo dini hiyo. Naamini haipo. Nendeni mkasome kwenye theolojia zenu. Na Waislamu nendeni mkasome katika filosofi zetu za kidini. Haipo. Haipo duniani, haipo. Kwa sababu ukimobilize kuichallenge serikali kila siku kiongozi wa dini, unaamrisha maovu. Serikali haitokubali, utasababisha mauaji. Yohana Mbatizaji anachinjwa kama kuku. Baba yake mzee Zakaria, yeye walimkimbiza, akakimbia, akaomba mti umficha, akaingia kwenye mti, kanzu ikabaki nje, yeye walimkata na msumeno. Huyo nabii au ni mitume wa Mungu, wanaongea na Mungu, lakini mamlaka zinawamaliza. Yesu Kristo kwa mujibu wa imani wa Kristo na kwa mujibu wa Biblia hii hapa, mimi nasoma vitabu vyote hapa na Qur'an na Biblia. Alipozaliwa tu mtawala alikuwa katoni Herode, akamtafuta Yesu ili apite naye ili amue, kwa sababu alishapata hisia kuna mtu atazaliwa hapa atakuja kupindua ufalme wako. Sasa nyinyi mnachezea serikali, mchukue ufalme wake iwaachie tu. Na kuelezeni maneno yaliyokuwa yameiva, maneno yako vizuri kabisa. Hatia yangu mimi ni nini mpaka nitukane serikali? Kama hoja kwamba kuna watu wanauawa, kama kuna mtu kamuua mtu, kwani mwisho wako wewe ni wapi? Mimi nikikuua wewe mwisho wako ni wapi? Nimekuua kwa kukudhulumu, kwa unyonge, lakini mwisho wako ni wapi? Wewe unaua watu, mwisho wako ni kufa tu. Ukiishi sana miaka 80, lakini miaka ya ladha na kusikia chakula na kulala na mwanamke mzuri, ukaenjoy, ukavaa nguo, ni miaka 55. Ukianza kuitafuta 60, ukafika 60, ukaipita 60 tu, mwili wako wote unakuwa kila ukisimama mgongo unauma, kiuno kinauma, macho hayaoni, ladha ya chakula usikii. Ni maisha ya dhiki au miaka kuanzia 63 mpaka 70, 80 ni maisha ya maradhi tu. Unaenjoy nini? Kwa mtu aliyeua, anayeibia serikali, kapewa nafasi ya kuongoza nchi, akawaongoza Watanzania, akawa waziri, mkuu wa mkoa, mbunge, diwani, nani. Lengo lake kuingia kwenye serikali kwenda kuiba, ajilimbikizie. Ndugu zangu wa Tanzania, mnapata shida bure, mnaenda misikitini na makanisani kila siku. Huyo mtu atakutana na mkono wa Mungu. Mungu yuko. Kuna watu wanapewa vyeo ili uwe mtihani kwao, na kuna watu Mungu anawaachia wapate mamlaka ya kinchi ili iwe sababu ya kupata sisi maisha. Kwa hiyo mwanadamu, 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 punguza lawama. Lazima mambo ya uchochezi tuiambie hayafai. Kwa tunatukana serikali haifai. Sisi Waislamu tunaambiwa, Mungu anasema mnaweza mkalipenda jambo lilikuwa na shari, mkalichukia jambo lilikuwa na kheri ndani yake. Kwa hiyo hii kukaa kila siku kulani serikali, serikali ni yetu. Inapokosea si kazi yetu kumuomba Mungu waongoze viongozi wetu, wape hekima na busara, wajalie Mungu wafungue, wape huruma zidi ya sisi wananchi wao. Ndio kazi yetu, sio kulaani mamlaka. Yaani mimi niongoze na mwanasiasa mbovu anayetaka watu waandamane, anayekuja kuchallenge serikali. Tena angalia Mheshimiwa Polepole anavyosema, ni maneno ya uongo. Mtu aliyekwenda shule akaona Polepole kafilisika. Hivi kwanza nikuulizeni kweli jamani, Polepole ndo ana challenge serikali? Gwajima ndo ana challenge serikali, yeye ndo awe rais au yeye ndo anaongoza mapambano? Nataka nikwambieni, kuiondoa serikali ya CCM madarakani kwa hapa Tanzania, wallahi na hapa na Mungu ni shahidi, tumwachie Mungu tu basi. Yaani CCM huwezi kuitoa, haitoki. Nakwambia nimeshaota mizizi na mizizi mingi hapa chini mirefu, haitoki, inachakata kila siku, vijana inazalisha. Alipokufa Nyerere watu walisema basi CCM itaanguka, mbona ipo? CCM haitoki. CCM ndio imeleta ukombozi kusini mwa Afrika, Afrika Kusini, Namibia, Mozambiki, Zimbabwe. Umeona? Ni CCM. Sasa kama ilisiweza kuwadhibiti wazungu kule na wakaondoka, ikapanga propaganda na wakaondoka wazungu, wakati ule makaburu waliziachia hizo nchi, itashindwa kutudhibiti sisi hapa Tanzania? Fikiri tu hayo. Mimi nakupeni matunda future. Tanzania hapo walikuwepo makomrade wa siasa.
Edward Ngoyai Lowassa alikuwa comrade wa CCM. Akalizaini akaenda Chadema ili apate serikali. CCM wakacheka. Frederick Sumaye wamekuwa mawaziri wakuu wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wanaijua CCM. Walikwenda Chadema ili waiangushe. Watu walitandika kanga barabarani na kuna baadhi ya watu waliresign wakaenda wakafuata kule kina Mgeja na wengineo. Lakini wallahi CCM walikuwa wanacheka tu. Wanakwenda tu kama mbele kwa mbele, mliipenda wenyewe, mbele mtaisoma namba. Na kweli watu walisoma. CCM ilishinda. Watu wakaunganisha nguvu wakaita Ukawa, CCM ilishinda. Ukisema iliiba, kwani wewe, kwa nini wewe kuiba? Ina maana Mungu aliwalizia watu wezi? Kama aliwalizia basi ina maana wanafaa kuwepo CCM. Yaani ndio kweli. Kama unasema waliiba, wewe kwa nini ukuiba? Na kama Mungu wakati wanaiba akawalizia, ina maana Mungu kawalizia waendelee kuwepo. Sasa utakuja upambane wewe Polepole na CCM. Ujitekele mwenyewe afu ucheke mwenyewe. Nani atakaye kuelewa? Uone kwamba unataka kuwaingiza baadhi ya vijana wasiokuwa na uelewa kwenye matatizo tu. La kwanza. La pili, sasa nieleze kidogo uelewa wako ulipokuwa uko chini, japokuwa ni political science degree. Na mimi ndio nasema kumbe kusoma sio kuelimika. Kuna mtu anasoma anabaki kuwa bubusa tu. Sikutukani na kuheshimu, wewe ni kiongozi. Umekuwa katibu mwenezi wa CCM chama kikubwa, umekuwa balozi, kwa ni mtu mwenye uwezo. Rais alikuona una uwezo na vyombo vyake vikaona una uwezo, lakini hawakujua yaliyoko ndani ya moyo wako, kwa sababu wao sio malaika. Lakini nalotaka niseme Polepole, nataka nikukumbushe nyuma. Wakati Rais Magufuli anachukua fomu ya urais, alichukua na nani kwa muhula wa pili? Hakuchukua na mtu. Na wewe ndio ulikuwa unamkingia kifua Magufuli. Magufuli kuna mtu pembeni alikuwepo anaitwa Bernard Camillus Membe. Membe alikuwa anataka naye kuingia kwa nguvu kuchukua fomu. Kakangu Magufuli nani Polepole umesahau na wewe ndio ulikuwa mwenezi. Ukasoma utaratibu wa kumfuta wanasiasa wa CCM Bernard Membe. Nani aliyemfuta? Sio wewe. Ni wewe. Paka marehemu Membe akasema jamani, vijana wadogo kama watu mwapokea ndani. Wewe ukasema out out. Wewe ukasema out out. Ni nani aliyefanya yale? Kwa hiyo mkuki mtamu kwa nguruwe, kwa binadamu mchungu. Kumbukeni ndugu zangu tunakotoka, kwa sababu msipende kuwa mnawachukia watu. Unasema kwamba eti makamu wa rais kwanza kwa mujibu wa katiba haruhusiwi kuwa kugombea urais. Nani kakwambia umepata wapi? Si uongo huo, si chuki. Malawi hapo alikufa rais wa Malawi. Makamu wake akakaimu na baadaye akaja akagombea na akawa rais hapo Malawi. Kenya hapo mzee Jomo Kenyatta alikufa, makamu wake alikuwa Daniel Tolontong Arap Moi. Alipokufa Moi akagombea akawa rais. Tanzania hapa Ali Mohamed Shein amekuwa makamu wa rais hapa Tanzania bara, baadaye akapelekwa Zanzibar, amegombea amekuwa rais. Gharib Bilal alikuwa Zanzibar makamu wa rais, walikuwa wanatoa waziri kiongozi wakati ule. Kaja hapa amekuwa makamu wa rais. Sasa unaongea maneno gani? Ndio nasema political science kwa leo umesoma. La pili, kama ni katiba ni ya kwao CCM, hawakuvunja katiba ya serikali, ni yao wao CCM. Wakaamua tunapeleka katiba si makubaliano. Katiba ni makubaliano baina ya watu na watu, tuendeshe hivi chama chetu. Sasa CCM sorry, walikubaliana kwamba anayetakiwa kugombea ni Rais Samia na mgombea mwenza Dr. Emmanuel Nchimbi Balozi. Walikubaliana wao, sisi anatuhusu nini? Haituhusu. Wamekubaliana wao, tena hakutaka Samia rais wa Jamhuri ya Muungano. Wao CCM ndio walisimama wakamshawishi. Unamlaumu Kikwete wa bure, mzee wa watu, na huna fadhila. Haya nayasema kwa wazi, moyo wangu mweupe. Kikwete rais mstaafu, historia yake kwa kusaidia vijana ndani ya chama na nje ndani ya chama, alifanya kazi kubwa sana. Hata wewe kukuinua, Jakaya ndio kakuinua. Kina Makonda wote hao ni Jakaya, kina Ally Hapi ni Jakaya. Hivi hata aibu huoni? Hata ule ubinadamu, hata huruma, unakwenda kumsema rais mstaafu kwa lipi? Maskini ya Mungu, alifanya nini? Hivi mtu mmoja Jakaya anaweza kawalazimisha mkutano mzima wa chama cha CCM kwamba Rais Samia aendelee? Inaingia akilini?
Mambo ni ya uongo tu. Sasa sisi tunazungumza kwa sababu mnajenga chuki na mipasuko katika nchi. CCM ndio chama kikubwa kwa Tanzania na Afrika Mashariki. CCM ndio chama kinachoweza kikatupatia viongozi bora na sio bora viongozi. Na kuelezeni wazi, na mimi nataka nizungumze hili neno moja. Na Mungu atusaidie. CCM ije iondoke wakati sisi tumezeeka tumekufa. Mungu atusaidie. Isiondoke leo wala kesho. Wallahi na hapa siku itaondoka CCM madarakani. Kuna watu nchi hii wakiingia madarakani, kuna watu siku wanaapishwa tu, wao wamesha cross border, wamevuka mipaka ya Kenya, wanaondoka nchi. Na kuna watu wataifia Segerea hii nchi siku baadhi ya watu wataingia Ikulu. Na hili nasema kwa wazi na muwe makini sana wa Tanzania. Mimi nakuelezeni. Kuna watu wakishaipata serikali, hata nyinyi maofisa wa serikali mtajuta, mnajidanganya. Mtaishia Segerea, wengine mtakuwa wakimbizi nchi, hamtorudi tena. Chama ambacho kinaweza kikaimili misukosuko, matusi, ni CCM tu. Ndio inaotoa viongozi wavumilivu. Rais Kikwete alitukanwa sana wakati akiwa rais, lakini alikuwa anacheka. Mpaka akasema rais dhaifu. Mnyika amewahi kumuita rais dhaifu. Mpaka Mbowe alimkanya akamwambia usiseme rais dhaifu, hakuna rais dhaifu. Mzee Ali Hassan Mwinyi watu walimtukana sana sana, mpaka ikafikia katika kufukuzwa wanafunzi chuo kikuu. Mwinyi akasema mtoto akiunyia mkono huwezi kukata, unaukosha tu. Haya ni matunda ya CCM, ndio wanaandaa watu wenye busara namna hii. Rais Samia Suluhu Hassan mnamfanyia mambo ya hovyo sana, lakini anavumilia. Tena nataka nikuelezeni hata mfumo wa vyombo vya ulinzi na usalama kwa Tanzania, hatutopata vyombo vyenye uelewa wanaofanya kazi kwa uzalendo, wallahi billahi na hapa, kama vyombo vya ulinzi na usalama vya Tanzania. Ni utiifu hali ya juu. Ukiangalia historia alipokufa Mheshimiwa Magufuli, mkuu wa majeshi alipokuwa akizungumza wakati ule mzee Mapeo, Mungu ampe umri mrefu. Mapeo, kama ingelikuwa ni watu wa nchi zingine, ndio ilikuwa fursa Mapeo kukalia kiti cha urais na kujitangaza. Yaani ilikuwa tayari kabisa anakaa. Lakini kwa nini hakukalia kile kiti? Akasimamia katiba inasema, katiba inasema, katiba. Uzalendo na kukinai. Huo ndio mfumo wa vyombo vya ulinzi na usalama vya Tanzania. Uzalendo na kukinai, wanao mkubwa. Ni wazalendo kweli kweli vyombo vyetu vya ulinzi na usalama. Vina uzalendo wa hali ya juu. Hivi nyinyi mnafikiri kuteuliwa kuwa kiongozi katika nchi, nyinyi mnafikiri ni kusoma tu basi? Ni mtu kusoma tu? Unaweza